Hayo yamebainishwa na mratibu wa taasisi inayojihusisha na ufundishaji na usimamizi wa masomo ya dini ya Kiislamu TISTA, Ally Suleyma, katika kongamano la elimu kwa waumini wa dini ya Kiislamu lililofanyika katika kata ya Mlimani Manispaa ya Morogoro.
Changamoto kubwa, vijana wengi hawana mwamko katika dini yao. Kuta shule ina wanafunzi takriban 60%, lakini wanaojifunza vizuri na kufanyia mtihani unakuta ni wachache kati ya hao. Na tatizo kubwa inaweza ikawa labda ni wazazi ama mazingira wanaotoka, lakini pia uhaba wa walimu, ambalo hilo tatizo tunajitahidi kulitatua. Taasisi imeanzisha somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa posta ama EKP.
Katika kongamano hilo mada mbalimbali zimewasilishwa ikiwemo nafasi ya elimu katika jamii ya Kiislamu na umuhimu wa kutumia huduma za kifedha zisizo na riba katika taasisi za kifedha nchini.
Hiyo elimu yenyewe ya akhira inahitaji hizi elimu nyingine ambayo tunaita elimu za dunia. Kwa mfano, kuna masala ya zaka. Masala ya zaka anakuja. Zaka unaambiwa katika hadithi imekuja, hakuna zaka chini ya uqiya 5 wala chini ya wasaqi 5. Kama shekhe hajaenda shule hatoboi kwenye zaka hapo.
Wakina mama wengi wa Kiislamu tunaingia kwenye mikopo ambayo hatukustahiki kuingia, ima hatuna elimu nayo ama tunayo elimu lakini inatulazimu tuingie mikopo hiyo ambayo ina riba.
Aidha, Kibwana Mohamed, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA kata ya Mlimani, amewashukuru waumini na viongozi wote waliohudhuria kongamano hilo.
Ndugu zangu Waislamu wenzangu wa kata hii ya Mlimani, kwa uvumilivu wenu na kuwa na subira kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwashukuru pia viongozi wote waliotoka sehemu mbalimbali kwa kukubali mwito wetu kuja katika kata yetu ya Mlimani.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.